Huyu Neo Maema, nini ambacho anakwenda kukiongeza? Na je, ametoka Mamelodi Sundowns kama free agent. Unaona ni mchezaji ambaye anakuja kuleta kitu, kwa sababu siku hizi imekuwa kama ni tabia fulani hivi, mchezaji akitoka kama free sehemu moja kwenda nyingine, kuna namna anachukuliwa kama vile kiwango kimeshuka or something like that. Hachukuliwi kwa hadhi kubwa kama ambaye yule ambaye anavunjiwa mkataba. Karibu.
Asante. Kwa taarifa ambazo mimi ninazo, nafikiri Neo Maema ametoka kama mchezaji wa mkopo ndani ya Mamelodi Sundowns.
Mimi basi nimepata taarifa kwamba ametoka kama free agent.
Yeah. Hapana, ametoka mchezaji wa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja akiwa na ofa ya kununuliwa ikitokea amefanya vizuri ndani ya Simba. Hiyo ndo nafikiri
Ndio.
So kwamba mwanzoni ndio ilibainika hivyo kwamba ilikuwa ni mkopo, afu sasa hivi wakaja wakasema kwamba ni mchezaji huru.
sasa huru ina maana amevunja mkataba yeye mwenyewe au
Mkataba wake umeisha ndani ya Mamelodi.
Mi taarifa ambazo nipo nazo ni kwamba ni mchezaji huru baada ya kuachana na Mamelodi Sundowns.
Na Mamelodi wenyewe kwenye ukurasa wao walithibitisha walimpa thank you
kwamba yuko huru.
Thank
Thank you, nikikutoa kwa mkopo hapa sinakupa thank you.
kumaanisha kwamba hivyo.
Mimi najua mimi Neo Maema sijajua kwa taarifa, kila mmoja na taarifa zake, si ndio?
Hivi kuna mchezaji
Zungumza kipaza.
anayetolewa kwa mkopo anapewa ile thank you kwenye official page?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Iko hivi, si ndio? Mauzo ya mchezaji kwa mkopo tumemuuza, hatuko naye tena. Si mfahamu? Leo kuna taarifa ambazo zinasema Elie Mpanzu Kibisa wala, si ndio? Ndani ya Simba yuko kwa mkopo, si ndio? Lakini ukienda sio mkopo wa kupeana tu kama unavyojua wewe, kuna mikataba pia watu wamesainishana kwenye huo mkopo, si ndio? Simba wanamlipa pia Elie Mpanzu licha ya kwamba ni mchezaji wa mkopo, si mfahamu? Leo hii tunazoea Frank Assinki, si ndio?
Ndio.
Sikatoka Singida kaenda nani Yanga, si ndio?
Kwa mkopo.
Kwa mkopo, lakini ana mkataba wa mkopo na Yanga Afrika. Timu inaweza, ndio maana nakwambia mwanzoni ofa yake iko hivi. Amesajiliwa kwa mkopo kutokea Mamelodi Sundowns akiwa na option ya kununuliwa moja kwa moja ikitokea amekliki kwenye ile mifumo ambayo Simba wameona yes, huyu ni mchezaji mzuri.
Ndio.
Ndizo taarifa ambazo mimi ninazo, lakini kusema amemaliza mkataba I don't know, kwa sababu kila mtu ana source wake.
Kila mtu ana source wake ya taarifa. Okay, sasa tuende kwenye point kwamba awe huru awe kwa mkopo, lakini ni mchezaji ambaye amepewa thank you, maana yake pengine Mamelodi hawakuhitaji huduma yake kuelekea msimu mpya.
Siwezi kukataa source wako pia.
Hilo limekaa vipi kwa Simba kupata mchezaji kama huyo?
Sio mara ya kwanza kwa Mamelodi kumtoa huyu mchezaji kwa mkopo. Walishawahi kumtoa pia mwanzoni kwa mkopo. Nini ambacho kinasababisha hicho? Sio mara ya kwanza. Maana yake washawahi kufanya hivyo kwa huyo huyo mchezaji mmoja. Tafsiri yake ni nini? Ni mchezaji ambaye wanamuona bado ana kitu lakini anakosa ile nafasi ya kucheza. Neo Maema katika klabu ya Mamelodi hajapata mechi nyingi sana za kucheza. Hata msimu uliopita amecheza kidogo sana, mechi chache sana, sidhani kama zinafika hata 10, si ndio?
Mechi 8 tu.
Mechi 8, si ndio? Akaweza kutolewa kwa mkopo. Tafsiri yake Mamelodi ilikuwa naona yes, tuna mchezaji mzuri lakini anashindwa kupata ufinyu wa nafasi ya kucheza kwa jinsi ambavyo labda kikosi kilivyo. Unajua ukizungumzia Mamelodi Sundowns unazungumzia quality ya wachezaji kweli kweli.
Ndio.
Akina wapo akina Teboho Mokoena hapa, si ndio? Akina Mkhulise Mudau, akina juzi hapa nilikuwa nasikia anataka kuvunja mkataba wake nani?
Lucas Ribeiro.
Ribeiro, si ndio? Lakini wako akina Modiba, si mfahamu?
Ndio.
Wachezaji wengi ambao akina Peter Shalulile hapa, si mfahamu? A lot of player ambao wana quality kubwa sana. Kupata nafasi ya kucheza kwenye klabu ya namna hii pia huaga ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns inawezekana yes wameona kwa ufinyu wa nafasi ambazo kijana ana uwezo lakini anashindwa kupata nafasi ya kucheza. That's why unaona wanaendelea kumtoa kwa mkopo. Hata wakati Simba anataka kwenda kumnunua, kwa taarifa zangu ambazo nilikuwa nasema walishindwa kumnunua moja kwa moja.
Neo Maema unamzungumzia.
Wakaomba kumchukua kwa mkopo.
Ndio.
Ambao sasa kwenye huo mkopo kuna makubaliano ambao labda mimi nitalipa kiasi fulani, mwingine sio mfahamu kwenye kushare kwenye namna ya kumafford ile mchezaji. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mchezaji ambaye ni mzuri, ameenda Simba anaenda kuongeza vingi. Unajua tunazungumzia mchezaji ambaye ana experience kubwa kucheza katika klabu ya Mamelodi Sundowns, Masandawana, na one of the best club in Africa, si ndio? Huwezi kuacha Mamelodi Sundowns, si ndio? Lakini pia alishawahi kucheza soka la Ulaya pia. Shatoka kwa mkopo sana, karudi kaenda, ana experience kubwa. Nini ambacho anaenda kupa? A national team material kwenye michuano ya CHAN, yeye ndo captain. Sio mfahamu? Ule usinga kaupewa yeye. Ukizungumzia Afrika ya Kusini, alo, tunazungumzia soka, nchi ambayo imekuwa sana kisoka, ina wachezaji wengi sana. Leo hii tungekuwa tunasema Afrika Kusini wangeamua kuleta wachezaji wao kweli kwenye hii CHAN, Hakuna mtu wa kumgusa Afrika Kusini, labda hawa Morocco na Algeria.
Hata Morocco asingeweza.
Hata Morocco yenyewe asingemsogelea. Kwa sababu gani? Unajua sasa hivi tunazungumza kwenye CHAN, wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani, ndio?
Ndio.
Hatuone akina Teboho Mokoena, akina Ronwen Williams, ndio? Mlinda mlango, si ndio? Wanacheza kwenye ligi za ndani wale. Akina Ribeiro, akina wote wale, Aubrey Modiba, wote wanacheza kwenye ligi ya ndani.
Aubrey Modiba. Ribeiro sio Msauzi.
Sio mfahamu Ribeiro sio Msauzi yes. Sio mfahamu, lakini nasikia siku hizi anataka kwenda Brazil, nafikiri kuna timu moja ya Brazil inamhitaji Ribeiro. Yeah, kutoka pale kwa Masandawana. Kupata nafasi ya kuwa kapteni kwenye taifa la namna hii sio kitu kidogo. Tafsiri yake una kitu ambacho unacho. That's why watu wanaweza kukupa ukapteni ukaweza kuongoza hizo mechi ambazo wanaenda kucheza kwenye michuano mikubwa ya CHAN. Tafsiri yake ni mtu ambaye ana kitu kikubwa sana. Kwa hiyo experience yake, uwezo wake, nilikuwa natazama baadhi ya clips na namna ambavyo tumemfuatilia kwenye baadhi ya mechi, ni mchezaji ambaye ni fundi unaweza kusema. Sio unafahamu? Una ni niweze yes.
Professional player tuseme, anaujua mpira.
Yaani mpira anaujua mguuni. Sio unafahamu? Anajua kufunga. Nilikuwa naangalia curve zake anazopiga baba. Akija vizuri akienda kucheza Simba kweli ka click ile 100%. Halo, ni mchezaji hatari sana. Kwa hiyo nafikiri skills zake alizonazo, ukubwa wake wa mafanikio yake, kwa maana experience ambayo ameipata kwenda kucheza kwenye club kama Simba. Nilikuwa namsikia wakala wake alikuwa anasema Neo Maema alikuwa na ofa nyingi sana sana, zikiwemo zingine za kubakia Masandawana, zingine zilikuwa mpaka za Ulaya.
Ndio.
Moja ile iliyokuwa inaongoza pia Orlando Pirates wenyewe walikuwa wanamtaka.
Walikuwa wanamhitaji sana.
Walikuwa wanamhitaji?
Za pale pale South Africa nyingi sana.
Na ukiangalia jana alivyotambulishwa na Simba, mashabiki wengi kutokea South walikuwa ni comment kwenye peji, mashabiki wa timu tofauti tofauti za South Africa za ligi ya PSL walikuwa na comment sana, ni wakimlilia wakitamani abaki pale. Kwa alikuwa na ofa nyingi sana.
Yeah, so unafahamu. Unaona the way ambavyo mchezaji alivyo. Sasa